Bwana, tuzo imefika nyumbani kwa Nelson Mandela, kiongozi wa Afrika, mpambanaji wa Afrika. Hii ndo nyumba yake ya kwanza kabisa aliyokuwa anaishi. Sasa hii tuzo ya mwanahabari bora wa Afrika si vizuri ikaondoka Dar es Salaam Tanzania bila kufika hapa kupata baraka zote, na ndiyo maana tumeileta hapa tuzo kwa ajili ya kupata baraka za mzee, na mwenyeji wangu Fortunatus Kasomfi yuko hapa, atatuelezea zaidi jinsi ambavyo sehemu hii ilivyokuwa na heshima kubwa sana Afrika nzima. Kasomfi.
Naam, asante. Hii nyumba na unamuona mzee hapa, lakini pia kuna Madikizela Mandela, Bi Winnie.
Winnie Mandela, Yeah.
Wengi wanamfahamu hivyo. Hii nyumba ndio nyumba ambayo alipokuwa kabla hajakwenda jela. Alikuwa hapa.
Okay.
Na nyumba hii imeshabadilishwa mara tatu. Ukiangalia kuna sehemu imepigwa, ilishachomwa moto mabomu yani. Wanasema petrol bomb.
No.
Yani mabomu ya petroli. Imeshaichoma mara tatu.
Okay.
Na risasi ishapigwa sana hapa.
Za maana zile.
Za maana. Lakini baada ya kutoka jela alikuja hapa. Ila kwa sababu ya eneo na usalama wakamtoa hapa wakampeleka hapo, kuna mlima huko hapo.
Kwa hapo nyuma.
Lakini baadaye wakaona huyu mtu ni mkubwa na tunahitaji awe zaidi, wakamchukua wakampeleka Houghton, ambako tutapita utaona.
Okay.
Lakini hapa ndio mzizi sasa.
Ndio mzizi wake hapa.
Na hapa alikuwa na mama Winnie
Winnie Mandela. Sawa. Basi ndio hivyo. Tuzo inazidi kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya South Africa. Inatoka hapa inakwenda katika maeneo mengine mengine, tunapita katika maeneo ya michezo kama ambavyo umeona, viwanja mbalimbali na maeneo ya kumbukumbu kama haya ya kihistoria, kuja kujionea vitu ambavyo vinakwenda. Unapofika nchi yoyote kwa mara ya kwanza ukapata nafasi ya kutembea, usiache kuwaonesha watu vitu vya historia, vitu vya kumbukumbu, ili nao pia wajifunze kupitia video hizi ambazo tunaziposti na mambo kama haya. Kuna wanafunzi pia wanatembelea kwenye social network zetu zile, wanapata kujua kwamba ala, kumbe hapa kuna hiki na hiki. Ndio panaitwa nini mtaa huu?
Huu ni mtaa unaitwa Vilakazi.
Vilakazi.
Na mtaa uko katika history ya kidunia.
Unaona maneno.
Huu ndio mtaa pekee ambao umetoa washindi wawili wa Nobel Prize.
Tuzo ya Nobel ya.
Tuzo ya amani.
Yeah.
Kutoka hapa chini kidogo hapo ndo anatoka Askofu Desmond Tutu.
Desmond Tutu.
Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba hapa kihistoria.
Kihistoria.
Na katika nchi zinginezo duniani, unakuta Afrika Kusini wamechukua tuzo Nelson Rolihlahla Madiba Mandela, Desmond Tutu pamoja na De Klerk.
Mzee wetu De Klerk.
Frederick de Klerk.
Mwamba yule.
Kuweza kukabidhi madaraka. Kuna vitu inabidi tujifunze.
Ya kabisa.
Na pia kuwaenzi watu wetu, Unaona vitu kama hivi.
Watu wetu, ya kabisa. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo jema, tunakushukuruni sana. Tutaendelea kuwafahamisha historia na vivutio mbalimbali vinavyopatikana hapa Johannesburg kabla hatujafunga safari ya kurudi Dar es Salaam Tanzania. Na Tanzania tuzo itaendelea kufanya ziara kama kawaida.
Sasa Okta yuko pale katika kamera, kuna bonge bwana.
Yes. Bonge wa Clouds.
Njoo bana.
Njoo bwana wewe mzee, vipi? Bwana bonge huyu hapa. Yes. Mwamba kabisa.
Tuko na tuzo, tunatamba nayo na tunaendelea kuishi nayo.
Unaona maneno?
Jioni tunaondoka nayo Dar es Salaam.
Nani kasema?